Kiongozi wao wataenda kuponda uongozi mzima wa timu yao, maana ile ni timu yao, sio klabu yao, kwa sababu hawana hisa yoyote ndani ya ile klabu. Hawa wana timu tu, hawana klabu.
Eh bwana, huyu bwana ameniforce kufanya bato na mimi.
Unafiki.
Na mimi siku zote inabidi nimtendee haki. Huyu ana kibegi chake cha pointi 3. Hichi kibegi cha pointi 3 mpaka makundi. Sasa hizi makundi haingii. Pointi 3 ataziweka wapi? Hata magoli hayahesabiki kwenye hatua hii. Kwa hiyo nimwambie tu kwamba leo unaingizwa bure au uingizwi bure.
Nakwambia hivi, sisi tumeingia bure kwa matako. Najua jeuri na subiri.
Sio kuingia bure, kuingizwa bure. Bure umetoa hela yako.
Sawa. Na kauli mbiu yao ya wanachama. Tumeomba sisi wanachama tunahitaji tuingie bure ili tukaifikishe timu yetu hatua inayofuata, kwa sababu tuna uchungu na timu yetu na ndio maana tunaisupport sana timu yetu. Wao hawana hoja kuweza kumwambia kiongozi wao au idara yao yote ile kutoa ushauri wa aina yoyote wakasikilizwa, kwa sababu timu ni ya mtu mmoja, imenunuliwa. Timu ya Mo wana Simba tunagombana kila siku, sisi tunaingizwa bure kutokana. Tumeomba sisi wenyewe thamani ya wanachama wetu kulipia ada zetu, thamani ya kulipia ada zetu za wanachama ndio zimedhihirisha leo kuona umati wote huu hapa unaingia bure. Tumeomba wanachama, tunahitaji mechi iwe bure, na viongozi wametukubalia. Wao wana sababu za msingi na kila kitu kutukubalia, kwa sababu sisi ni wanachama, sio mashabiki wala piga kelele ambao sio kuwa na kadi za wanachama. Mnandi, kadi unayo?
Eh bwana, kadi ya kliniki, kadi ya wanachama siwezi kutembea nayo kwa sababu ni kadi inahusiana kwenye mkutano mwisho wa mwaka, mkutano wa uchaguzi.
Mnandi, kadi unayo? Una kadi ya wanachama? Unayo kadi ya wanachama? Unayo?
Kwa hiyo siwezi kutembea nayo kwa sababu sio wakati wake.
Hana.
Haya, hao wanasema wana kadi za wanachama.
Hana. Hiyo miliki unaipatia wapi?
Wewe huwezi kuwa mwanachama afu unaingizwa bure.
Hiyo miliki
Mwanachama kazi yako ni kuisupport timu yako. Mwanachama unaingizwa bure.
hii miliki unaipatia wapi Mnandi?
Kweli? Mwanachama anaweza kuingizwa bure.
Mnandi.
Mwanachama anachangia klabu yake. Leo mwanachama anafurahia kuingizwa bure.
Mnandi. Mnandi.
Na wamedai biliani. Kiongozi wao Maifiensa Godi Yanga nimemsikia kwenye chombo kimoja cha habari akidai biliani siku ya leo wale na biliani. Yaani umeomba lift lakini unataka upige na hodi.
Lipo, lipo, lipo.
Hilo biliani taarifa aliyokuwa nalo.
Lipo na juisi.
Watakula baada ya game. Sasa watapewa energy, watapewa maji, lakini baada ya game wanasema watakula biliani.
Lipo. Lipo.
Lile biliani nawaambia, baada ya game watakula mateja na watoto wa shule na watoto yatima. Ndio watakula lile biliani.
Nakwambia hivi
Ushashenyetwa na uchizi vunga, utakumbuka kula biliani.
Mnandi, Mnandi, sisi leo tunaenda kushinda kwa kishindo. Kwanza kauli futa. Kaa na mimi Mnandi, kaa na mimi.
Kauli gani?
Nisipompiga goli 3-4 huyo hapa leo. Mnandi, mbele ya waandishi wa habari, njoo hapa. Njoo hapa.
Weka hadi.
Nakaa unanichapa fimbo 7.
Kama hujapata goli 3.
Kama sijapata goli 3, anipige fimbo 7 Mnandi, na nikae naye.
Swali.
Na kama ana tiketi ya VIPB mimi nitampa.
Tiketi kwani kuna tiketi?
Nitajua ataingia.
Tiketi ya kuingilia kule sehemu ya VIPB wamesema watatoa maelekezo. Kwenye hela ni Singida.
Sitaki wewe uingie sehemu ambayo utateseka.
Singida ndio wana hela kule VIP 5000. Wametangaza. Wewe VIP yako shilingi ngapi uliopewa?
Mimi nataka hiyo 30,000.
Hiyo VIPB shilingi ngapi? 30,000 VIPB.
Nimenunua mapema sana.
Mbona mimi mtandaoni nimeingia sijaona tiketi ya VIPB.
Mapema sana. Yaani
Wamesema watatoa vikadi maalum kwa ajili ya kukaa kule. Wote mnaingizwa bure.
walipotangaza tu mimi nishalipia, ndo kadi hii hapa.
Hapa leo hakuna kiingilio. Sasa tiketi inakuwa hivi.
Umeelewa?
Hiyo tiketi hiyo.
Ndio hii hapa, umeelewa?
Hicho kipeperushi cha kwenda kukaa sehemu husika.
Mimi nimelipia. Namwambiaje? Mnandi unaenda kukaa wapi? Mzunguko na kaa wewe.
Nani? Mimi niingie bure? Basi ingizwe bure blaza, nikitoka hapa na ndio nyumbani. Yaani mabanda umiza hela eti kwa Mkapa bure.
Hapa umekuja kufanya nini? Hapa umekuja kufanya nini?
Ukamwangalie boya la kuogelea bure.
Hapa umekuja kufanya nini?
Ukamwangalia uchizi vunga bure.
Hapa waandishi habari, waandishi habari.
Mimi naenda kumwangalia uchizi vunga kwenye skrini. Siwezi kuingizwa bure.
Waandishi habari.
Naenda mtaani kumwangalia kwenye skrini uchizi vunga.
Mimi nawaambia huyu.